Allah mtukufu anaeleza juu ya tauba, anasema katika Suratu Tahrim aya ya 8 kama sikusahau, ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah mtukufu tauba ya kweli kweli, tauba ya sawasawa. Kwa kufanya hivyo, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kwa kutubia, hakika Mola wenu atakufutieni makosa yenu, atakufutieni makosa yenu. Kwa kutubia atakufutieni makosa yenu na atakuingizeni katika mabustani ambayo chini yake panapita mito. Faida moja katika faida za toba ni pamoja na kufutiwa makosa yetu, lakini baada ya kufutiwa makosa yetu, Allah mtukufu anatuahidi kutuingiza katika mabustani ambayo ndani yake panapita mito ya kila aina. Lakini upande wa pili, ndugu zangu Waislamu, ameahidi nini Allah mtukufu kwa yule ambaye hataki kutubia? Anasema waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na ambaye hatotubia, hatorejea kwa Allah mtukufu akamtaka msamaha, Allah anasema hakika huyo au hakika hao ni madhalimu. Katika nyingine, wa a'tadna lidhalimina adhaban alima. Sasa ukiwa katika madhalimu, Allah anasema tumewaandalia watu madhalimu adhabu kali, adhabu chungu iumizayo. Allah mtukufu asitujalie katika madhalimu na atujalie katika watu ambao wenye kutubu na kurejea kwake na kukiri kwa yale makosa ambayo tumeyafanya. Hakika Allah mtukufu atatusamehe ikiwa tutaingia katika njia sawasawa katika kumwomba msamaha.